Nimegundua kwamba na wewe pia ni mgombea pia, unakwenda umetia nia na unakwenda kugombea pia ujumbe kwenye kamati kuu. Nini kimekusukuma zaidi?
Mimi nimegombea nafasi ya ujumbe wa kamati kuu. Nafasi ambazo ziko 8 zinagombewa. Upande wa wanawake nafasi 3 na upande wa wanaume nafasi 3. Alafu inakuwa 6. Zingine ni Zanzibar, nyingine walemavu. Lakini kwa ujumla ni kwamba nafasi za kamati kuu zinaongeza mchango mkubwa sana kwenye kuongoza chama, kwa sababu mambo mengi yanaamuliwa kutokea kamati kuu. Kwa ukitaka usaidie chama, lazima uwe mojawapo ya wale wanaokaa kuamua. Ukibaki huku chini unaweza kubaki kama unaamini kule juu wako sawa, lakini ukiona kule juu panalegea, alafu nyinyi huku chini mnaletewa kama makapi. Namna nzuri ya kusaidia sio kukimbia. Namna nzuri ya kusaidia ni kuingia kule vinakuanzia vitu, mkarekebishe kule, alafu wananchi wa huku chini wapate raha.
Ni kwa nini wakati huu hasa, Askofu, mpaka umefikia hatua ya kutia nia? Kwa nini wakati huu ndio unataka nafasi hiyo zaidi?
Ni wakati kwa sababu chama chetu tunahitaji mabadiliko makubwa sana. Tukisema mabadiliko makubwa ya chama, hatuwezi kubadilisha from nowhere. Mabadiliko makubwa yatatokea kwa kamati kuu kule humo ndani. Ukisoma katiba yetu ya chama cha Chadema ina vipengele vingi sana. Kila mkifika mahali, maamuzi ya kamati kuu. Ukitaka kufanya nini ni kamati kuu. Ukitaka kubadilisha nini ni kikao cha kamati kuu. Kwa nini tunafanya, kwa nini tuna operation fulani, kamati kuu ishapitisha. Kwa nini tumeamua kufanya labda kuwa na ziara fulani kwa namna nyingine hii hapa, kamati kuu ishabadilisha. Mpaka na mengine ambayo kwa katiba hayapo, yakipita kamati kuu yanaenda kufanywa kwa kusema kamati kuu. Sasa kamati kuu sometime wanaweza kupitia mambo mengine ambayo sio mazuri sana, ila kwa sababu ndio chombo pekee kilichopewa nafasi ya kuamua, huna namna ya kufanya. Lakini ni ujanja watu wachache ambao wanaitumia kamati kuu kama mwamvuli wao kupitisha mambo yao, lakini kuonea watu wa chini. Unaelewa? Malipo mengi kamati kuu, si program nyingi kamati kuu, operation nyingi kamati kuu. Kwa kamati kuu hii ndio chama kimsingi, chama ni kamati kuu. Sasa huwezi ukaamua kupigania harakati za nchi hii, hasa kwa chama chetu kikubwa cha upinzani, bila kuwaza kuwa na chombo imara cha kamati kuu chenye watu waadilifu, wenye msimamo mkali, chenye watu ambao wanaweza kuishi maisha ya haki na kutenda haki. Haki ikianzia juu itakuwa haki mpaka chini. Mabadiliko yakianzia kamati kuu yatabadilisha mpaka chini huku. Kwa hiyo kama tunahitaji mabadiliko ya kweli kukijenga chama hiki, kuleta mvuto kwa wananchi tena, lazima tuanze na kamati kuu. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nianzie kamati kuu ili tulete sura nzuri, watu wa chini wapate raha.
Kwa kuna wakati kamati kuu ilikuwa inafanya maamuzi ambayo huwa yalikuwa hayawafurahishi nyinyi.
Mengi, mengi, mengi sana. Mengi sana mambo ambayo yameathiri chama chetu sana. Mojawapo ya jambo ambalo limeathiri chama chetu sana ni haya uchaguzi wa kioperation, kutumia mazoki, majoki na mawoki.
Ni nini hicho?
Ni namna fulani kamati kuu iliamua kuendesha chaguzi zetu kwa kutumia operation ni kama command, kwa sababu ukisikia zoki anasema ni zono operation commander, joki jimbo operation commander. Naelewa sasa ni manake waliamua kutumia system nyingine ambayo kwa katiba haipo. Wakati huo sisi Yes, wakati huo sisi tuna uongozi wa kanda ambao kuna uko furu kuanzia makatibu, mwenyekiti wake, makamu wake, kuna kamati za mambo ya uchaguzi zipo zimejiandaa.
Chaguzi za ndani ya chama hizo.
Yaani kwa mji wote zimepangwa vizuri. Ukienda kwa mkoa kuna viongozi, wilaya kuna viongozi, kuna majimbo na viongozi, na inajulikana kwamba ukitaka kufanya uchaguzi wa ngazi ya chini, wasimamizi wale wa ngazi ya juu. Why umlete mtu kutoka mbali asiyejua mazingira ya kule asimamie uchaguzi wa pale?
Haya mazingira yametuathiri sana. Tumeingiza watu wengine mamluki kwa sababu mtu anakuja pale hawajui na anafanya pale kazi, baada anaondoka. Kwa hiyo yale madhara hata mpata kitu. Lakini kama ikisimamia mkuu, ikisimamia kiongozi wa mkoa, akasimamia labda wilaya, au kiongozi wa wilaya akasimamia jimbo, hata akitokea mambo mabaya eneo lile angekuwa answerable, angeona athari zake mapema. Sasa hii inatokea kamati kuu. Kwa hiyo mimi,
Lakini ukiachana na nafasi ya kusema kwamba wewe ni baba askofu pia, kwa maana kwamba naamini inawezekana pia kuna nafasi nyingine ulikuwa nayo ya kuweza labda kushauri. Ukuwa na nafasi ya kushauri ndani ya chama kwa kutumia nafasi yako ya uongozi huu ambao tunaozungumzia,
utamu wa ngoma ingie ucheze mwenyewe. Hii ya kusema unaongelea pembeni bila kuwa nafasi ya kushauri ukiwa ndani, unashauri kwa nje, haina nguvu sana. Ukiwa nje ukishauri, ushauri unaweza kupokelewa au usipokelewe.
lakini ulitoa ushauri wako
Kwa ajili ya nini kamati kuu?
kuhakikisha haya mambo ambayo yanafanyika yasifanyike.
Mimi nimetoa ushauri mwingi sana. Zaidi ya hayo, unafahamu ishu ya mambo ya malipo ya kifedha, maamuzi ya ruzuku iende wapi? Nasema kamati kuu iliamua. Ehe, kwa nini walipe watu wa ofisini mamilioni ya fedha wakati uko chini watu hawana hela? Kamati kuu iliamua. Ehe, kwa nini mliamua kununua magari, kufanya nini, kusambaza? Kamati kuu iliamua. Hii kamati kuu dude gani hili ambalo haliingiliki hili? Kwa tusiingie huko tukashauri vizuri sasa huko. Lengo kubwa la kwenda kule, tukiingiza timu nzuri ya watu kamati kuu wenye weledi, watu wenye msimamo, kuna baadhi ya mambo hayatapitishwa na kamati kuu. Mambo kama maridhiano, si bezi sana kamati kuu kwa nini iliamua mambo hayo. Nadhani tu ni kwamba uwezekano wa kuwa na vichwa, kuwa na watu ambao wanaweza kuwaza mbali, pengine hawakuwa wengi sana wakazidiwa nguvu. Lakini naamini kuna baadhi ya mambo kamati kuu kama ikiwa vizuri inaweza kuyachuja, kuyawaza mara mbili mbili, kujadili kwa upana wake na kupata mawazo mazuri sana. Kwa hiyo mimi naamini si mimi tu peke yangu, mtu ambaye ana mawazo mazuri, mwenye msimamo, mwadilifu,